Sema karibuni sana katika ukumbi huu. Lakini pia afande, nafasi yangu mimi niliopewa ni kumkaribisha Afande Saka, Afande Al Nasr. Yeye ni staff officer mstaafu makao makuu. Afande Ali, karibu sana.
Kwa hivyo tafadhalini, msipaniki roho zenu mkasema mtume sasa nishaacha kazi, mimi nitakula nini? Wewe kujiumba weye, umeumbwa, riziki anazitoa mwenyewe Allah. Na wenyewe ngojea kama utasema mimi yule mzee Al-Nasr mimi mchawi nini yule, utaona mwenyewe mabadiliko. Tena raha sana ukiweko nje, maana sikufikiria mimi kama nitakuwa hivi. Raha sana ukishatoka nje ya kazi, huna majukumu mengine, kazi yako wewe mswala, mswala na wewe, Qur'ani, Qur'ani na wewe, mambo yanateremka tu. Malaika tulionao wao wawili, kila mtu hapa nao kuna malaika wawili, unalolifanya anarekodi. Ikifika alfajiri anaondoka hawa, wanakushuka wengine. Anasema hawa waja wako wako hivi, ana tatizo hili, huyu ana tatizo hili, huyu ana tatizo hili. Kwa hivyo msipaniki, muje tafadhalini, tafadhalini, wala msiwe na roho kinyongo ukasema mimi sasa madhali nimeshastaafu, basi yangu yameshanishia, yako hayajakuishia. Bado mnahitajiwa na dola, bado mnahitajiwa na wananchi, bado mnahitajiwa na familia. Msije mkajiweka tena tupate hamna lolote tena, basi madhali nishastaafu tena, hapana. Unakuja hapa kwenye kutoa ushauri, kule bahali fulani ndio na hichi, ndio na hichi, na hichi. Kuna maharibiko yoyote, nyinyi ndio wa kusema. Nasema du, nimeona kuna tatizo kadha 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 kadha, imeibiwa kitu kadha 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 cha idara cha mafunzo kiko bahali fulani. Kwa hivyo ukija ukitoa taarifa utakuwa umefanya kazi kubwa sana na utaisaidia uongozi wa idara. Kutokana na hayo machache, na kuombeni na kukaribisheni mmoja katika wastaafu. Tena msipaniki mkasema mimi madhali nishastaafu tena basi, hapana. Uweze usifanye mambo hayo. Ni kukubali tu ushastaafu, umemaliza, sasa unaendelea na maisha mengine. Maisha mazuri sana. Tena nyinyi bora kuliko sisi tuliotoka huko enzi na hizi. Nyinyi mtayaona huko. Wala msije mkapaniki mkasema mimi bwana nimefanywa hivi, nimekokotolewa mafao yangu. Msipiga kelele mitaani huko, wewe penya penya tu. Tafuta njia za kutafuta nani ataweza kunisaidia ili swala la mafao, nani ataweza kunisaidia ili swala la pension. Mmenisikia? Lakini mtatulia roho zenu, mtakubali inshallah. Kwa hivyo haya machache, ndugu kamishna na ndugu naibu, naomba nimalizie hapa. Maafisa waandamizi wastaafu wamenisikia vizuri sana.
Kwanza tumshukuru afande kamishna wetu kwa wazo hili ambalo amekuja nalo la kuona kwamba hakuna utaratibu wa kuaga wastaafu. Tunamshukuru sana afande kwa kuja na wazo hili na kaamua kweli, kaamua ghafla. Hii hakuwa na maandalizi yoyote, lakini kwa kuona sasa wenzetu tarehe yao imefika ya kustaafu, basi tuanze nalo kishujaa kabisa. Kwa hiyo tumpongezeni sana afande, tumshukuru. Na hatimaye limefanikiwa na leo tupo hapa, na nategemea kwamba litaendelea.
Tunawatakia kila la heri huko mwendako. Tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu mfanikiwe, Mwenyezi Mungu awaepushe na mabalaa, Mwenyezi Mungu awaepushe na maradhi, muwe watu wema, mtusaidie jamii, lakini pia mtusaidie na sisi.
Amin. Amin.
Lakini nitoe ushauri wa mwisho kabisa kwamba siku hizi kuna magonjwa mengi sana wanaita magonjwa nyemelezi, magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa haya mfano presha, sijui kisukari, sijui nini, wanasema yanavamia sana watu wenye umri kuanzia miaka 50 kwenda mbele, na wanadhani nyinyi nyote mmeshafika umri huo. Wanasema dawa yake sana sana, wanasema ni mbili: moja ni mazoezi, mbili ni kuangalia vyakula. Haya mavyakula ya siku hizi haya mabaga, sijui machips, manini, yanakuwa si mazuri sana. Kwa hiyo mimi niwashauri tu au niwape ushauri mdogo kwamba msibweteke sana kukaa tu kwenye maskani. Tujaribu kufanya mazoezi kwa kadiri ya umri wetu ulivyo. Mazoezi si lazima ukimbie sana, hata kutembea tu.
Usipende sana zile raha zilizopitiliza kila wakati kwenye gari na nini. Hii itatusaidia kidogo kuepukana na haya magonjwa yasiyoambukiza. Baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru kwanza kwa kukubali mwaliko wetu kuja hapa, lakini pia nimshukuru mzee wetu mstaafu kwa kukubali mwaliko wetu kuja mahala hapa na pia kukubali kutoa nasaha zake. Kwa jambo hili linaonyesha faraja kwamba bado kumbe kuna watu waliotoka huko wanaumwa na wanaguswa na mambo ya chuo cha mafunzo. Kwa hiyo niwashukuru tena nyote mliohudhuria hapa. Nishukuru kamati yetu ya maandalizi ya sherehe hii, mmefanya kitu cha haraka lakini kimekuwa ni kizuri sana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, nashukuru sana kwa wote. Tuwatakie wastaafu wetu heri na baraka, na kila na Mwenyezi Mungu awape yote mema.
Amen.
Amin. Nashukuru sana, asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Afande Kamishna. Afande, tunakushukuru sana kwa nasaha zako.
Bariki. Sisi tumekinai afande kamishna, tumekinai, tumeridhika, tumefurahi kweli kweli, na tunaahidi hatukwenda upande wa pili afande. Tuko pamoja, tutakuombea dua heri. Na wenzangu hapa tunong'onezana bwana, ulikuwa pia na hitilafu, tunakwambia si ya unafiki, hitilafu ilikuwa sahihi. Na afande Al-Nasr, tukwambie kama sisi tuko tayari kujiunga na wastaafu. Aha, sio na hofu. Tutakuja kujiunga. Au hata kama utasema utatusajili kabisa, basi sisi tuko tayari. Sisi tuko pamoja. Tutaisaidia idara yetu kwa tulichokuwa tunacho afande, tutakupa. Na wewe ukiona pahali kuna mistake, basi ukiona tabia imepita huko imekurupuka, dogo nitie kama lako. Ukiniona yake nao kidogo, njoo nishtue. Mimi binadamu si mkamilifu. Na wewe afande sio mkamilifu. Asanteni sana. Baada ya hayo sina kusema. Mafunzo oye! Afande kamishna safi.